Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kwa jina la Bwana. Namshukuru Mungu kwa neema ya kuwa mbele zake na mbele zako wakati huu. Moja kwa moja niende kwenye mada ambayo ni nifanyeje niweze kuinuka mimi kama mjane, niweze kuinuka kuendelea na maisha, niweze kuinuka kurudi kwenye kazi zangu, niweze kukubaliana na hili jambo, nifanyeje? Hili ni swali ambalo ninaulizwa karibu kila wiki. Haipiti siku ngapi lazima niulizwe hili swali na watu mbalimbali wanaonifahamu, wanaonitazama, wajane mbalimbali, wengine wana ndugu zao wanauliza kwa ajili ya ndugu zao. Nami nimeona basi nirekodi klipu hii fupi. Wewe unaweza ukamtumia ndugu yako, wewe unaweza ukamtumia mjane unayemfahamu kuhusu ukampa hii klipu na inaweza ikamsaidia. Ikimsaidia hata mtu mmoja, imefanya kazi kubwa sana. Mambo yafuatayo yanaweza kukusaidia. Jambo la kwanza, imani kwa Mungu. Weka imani yako kwa Mungu. Mtazame Mungu. Amini kwamba Mungu anajua yote. Amini kwamba Mungu anafahamu yote. Amini kwamba Mungu yeye anafahamu mwanzo na mwisho wako, mwanzo na mwisho wa kila mtu, na yeye ndio ameruhusu. Kwa sababu kipindi hiki ni kipindi ambacho imani kwa Mungu huwa inayumba. Yaani 98% wanakwambia imani inayumba, kwa sababu unakuwa na maswali mengi yasiyo na majibu. Unakuwa na maswali mengi, kwa nini Mungu amefanya hivi? Mungu alikuwa wapi hili linalotokea? Ina maana ameshindwa kuzuia, na kama ameruhusu yeye, kwa nini? Mimi nimemkosea nini Mungu? Mbona nampenda? Mbona napenda kazi yake? Mbona nafanya hiki? Mbona nafanya hiki? Nimefanya nini Mungu mpaka aruhusu hili? Kwani ina maana hii mimi nina ubaya gani? Unaona? Kwa hiyo unakuwa na maswali mengi sana yasiyo na majibu. Lakini unatakiwa uiweke imani yako kwa Mungu, uamini kwamba Mungu ndiye ameruhusu. Halafu uamini kwamba Mungu bado anawaza mema juu yako, kwa sababu ni rahisi kuona kwamba Mungu anakuchukia, lakini weka imani yako kwa Mungu, uamini kwamba Mungu pamoja na kuruhusu haya yote anayo makusudi, anayojua yeye mwenyewe. Wewe huyajua, wala hakuna anayejua isipokuwa ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo endelea kuweka imani kwa Mungu, endelea kuamini kwamba yeye bado yupo. Huyu mpendwa wako ameondoka, lakini Mungu bado yupo, amebaki. Yeye amejitwisha jukumu hilo ya kwamba atakuwa mume wa wajane. Na ndipo nikajiuliza siku moja, kwa hiyo Mungu alijua kwamba atakuwa anawachukua watu huku duniani, atakuwa anawaondoa watu kabla ya wakati ambao wanadamu wanatarajia kwamba wataishi, ili yeye awe mume wao. Kwa sababu gani? Anajua yeye mwenyewe. Kwa hiyo Mungu alijitwisha hili jukumu ya kwamba yeye atakuwa msimamizi, mwamuzi, mtetezi, tunasema mpaka mume wa wajane, kwa sababu alijua jukumu hili hakuna mwanadamu anayeliweza. Kwa hiyo kama Mungu amejitwisha mwenyewe hili jukumu, basi wewe unachotakiwa kufanya ni kuweka imani kwake kwamba amemuondoa huyu kwa sababu anazozijua yeye mwenyewe, lakini yeye yupo. Kwa hiyo anataka uendelee kumwangalia, anataka uendelee kumtegemea, anataka uendelee kumpenda. Ndipo utakapoweza kuona mkono wake katika maisha yako, atakutia nguvu kwa wakati wake, utaweza kusimama na kuendelea na maisha kama ambavyo Mungu amekukusudia. Jambo la pili ambalo linaweza likakusaidia pia ni kwamba unatakiwa pamoja na kuweka imani yako kwa Mungu na kuhakikisha imani yako haiyumbi kwa Mungu, basi jambo la pili ni kwamba jichanganye. Jichanganye na watu, jichanganye na watu wazuri, jichanganye na watu wema, watu waliochangamka. Nenda kwenye matukio mbalimbali. Ni ngumu sana hiki kipindi cha mwanzo, lakini mimi binafsi niliona unapokwenda labda kanisani, yaani pale mwanzo ni ngumu, wakiimba mpaka wakipiga makofi unawashangaa, hivi kuna kitu gani cha kufurahisha? Yaani unakuwa ni ngumu, lakini baadaye ule ndio uponyaji. Unapoingia kwenye nyumba ya ibada, neno linapohubiriwa, lile neno ni dawa, lile neno ni uponyaji. Hata kama wakati ule una maumivu makali, lakini neno lile linakuponya kwa namna ambavyo huwezi kujua. Kama ambavyo chakula unakula, lakini hujui ni saa ngapi kile chakula kinageuka nyama, mpaka mkono unazidi kurefuka, mpaka mtoto anakuwa, yani kama ni mtoto ama ni mtu unanenepa, unakuwa na afya, lakini hujui ni saa ngapi. Ndivyo ambavyo hutajua ni saa ngapi lile neno linafanya uponyaji ndani yako. Lile neno linakuponya, linakuimarisha, linakuhuisha.
Kila unapoenda ibadani, ukitoka una kitu unakuwa umeongezewa, unakuwa si yule, kuna hatua fulani unakuwa umetoka moyoni mwako, imani yako kwa Mungu inakuwa imekua. Kwa hiyo hebu jichanganye, usijitenge, usiache ibada, usikae peke yako. Kama kuna masherehe, wewe ukiweza kwenda, nenda pale. Mwanzo unaweza ukatamani hata ulie kwenye sherehe, lakini wewe upangi ile unajikuta una huzuni sana, lakini wewe nenda kwenye sherehe, wale watu wanavyopita pale na mashamla shamla yao, kuna namna na wewe moyo wako unainuka. So unajua ukienda sehemu watu wanalia, unajikuta na wewe unataka kulia, unajikuta machozi yanakutoka. Ukimwona mtu analia kibinadamu, kama wewe una moyo wa kibinadamu, lazima utajikuta na wewe machozi yanatoka. Na ukimwona mtu amefurahi, basi unajikuta na wewe unafurahi. Kwa hiyo ukienda sehemu ya watu waliochangamka, moyo unainuka. Sambamba na hilo, sikiliza nyimbo za kuchangamka, sikiliza nyimbo za kuabudu, sikiliza nyimbo ambazo zinainua moyo, za kusifu. Usipende kusikiliza nyimbo zile za huzuni. Kwa mfano kuna wimbo wangu mmoja unasemaga, ni wimbo wa filamu lakini, Baba kwako ninalia, mawimbi mazito yana nipiga mie. Ni wimbo kwenye filamu, lakini ukisikiliza wimbo kama huo na unao zinazofanana na huo, lazima utahisi moyo wako umeshuka, lazima utasikia huzuni zaidi. Lakini kuna nyimbo ambazo ukisikiliza zilizochangamka za kumsifu Mungu, za kumwabudu Mungu, basi moyo wako na imani yako itainuka, na ndio uponyaji wako, kwa sababu ili uinuke lazima upone, lazima upone kwanza ndani, lakini uponyaji unakwenda taratibu. Jambo la tatu ambalo linaweza likakusaidia, sio ni la tatu, sio ni la nne, ni kwamba unatakiwa ujipe muda. Usiwe na haraka, usiwe na haraka ya kupona. Hili swala ni zito, moyo umepasuka pasuka. Huwezi, mtu wa ndani amevurugika, mtu wa ndani amepasuliwa vipande vipande, huwezi kupona ndani ya muda mfupi. Jipe muda. Najua unakuwa unatamani sana kwamba lini nitakuwa sawa. Mimi mwenyewe nilikuwa kila siku naambia Mungu, yani siku ukiniponya mimi, siku mimi nikiwa sawa, Mungu kweli nitakushukuru. Mungu, mimi siku nikiwa sawa nikajisikia moyo wangu, kwa sababu moyo unausikia kabisa umepinda. Moyo unausikia kabisa, yani kabisa unajisikia kabisa yule mtu wa ndani alivyoraruriwa na kupasuka pasuka. Kwa hiyo ni mchakato taratibu, leo kinarudi kipande kimoja, yani mpaka unasikia kabisa kama kuna mtu anarudisha kipande, kama kuna mtu anakuganga, kama kuna mtu anakukanda kanda kwenye utu ule wa ndani. Ndipo nilipothibitisha kwamba mtu wa ndani anaishi, ni halisi. Yani mimi nilithibitisha kipindi hicho. Kwa hiyo unahisi kama kuna mtu anakukanda, anakukanda hivyo hivyo kidogo kidogo. Kwa hiyo baada ya muda utakwenda kupona taratibu. Mimi huu mwaka wa tatu, lakini mpaka leo bado nasikia ndo kama ndo sasa kumerudirudi, lakini bado. Sasa fikiria miezi 6, wewe miezi 6, yani sahau kabisa, bado kidonda kibichi. Ndo kipindi ambacho mtu unaweza ukalia tu bila sababu. Mimi nakumbuka nilikuwa natembea peke yangu nalia njiani. Unatoka jukwani unaimba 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 unacheza, ukishuka tu ukiingia labda nyumbani unajikuta umeanguka, umeangusha kilio, huzuni nyingi. Lakini ni maumivu ambayo ni yako binafsi, unakuwa nayo wewe mwenyewe. Lakini kadiri muda unavyoenda kidogo kidogo unazidi kupona. Kwa hiyo jipe muda, ruhusu muda. Ukijisikia kulia lia, ukijisikia kufanya nini fanya. Ukijisikia huzuni, ukijisikia kufurahi, siku hiyo furahi, lakini jipe muda. Jambo lingine, tafuta mtu ambaye atakusikiliza, mtu anayekupenda, mtu anayekuthamini. Kwa sababu unakuwa una vitu vingi sana moyoni, unatamani kuvitoa, unatamani, unakuwa na maswali mengi na ambayo hayana majibu. Unatamani uwe na mtu hata umwambie hiki, umwambie hisia zako, lakini ukikosa mtu ni kipindi ambacho si kizuri. Vizuri ukapata mtu ambaye unamwamini, ambaye atakuwa yupo tayari kukusikiliza, atakuwa yupo tayari kusimama na wewe, kukufariji, sio mtu wa kukukatisha tamaa. Maana kuna wengine wako kuumiza. Kuna wakati unajisikia kama jamani, mimi hata ningeondoka duniani. Nakwambia wewe nenda tu, wewe utakuwa wa kwanza, nenda tu. Unaona, lakini unahitaji kipindi kile mtu ambaye atakupa maneno ya faraja kwamba hapana, wakati wako bado, yeye kaondoka, lakini wewe wakati wako bado. Ukifika na wewe utaondoka kwa mpango wa Mungu, sio kwa kutaka kwako. Nini, yani kuna mambo yanakutia moyo, hapana, usifanye hivi. Kwa hiyo unahitaji mtu wa kukusikiliza. Jambo lingine, angalia sana afya yako. Jijali, ni kipindi ambacho usipojiangalia, mimi nilishazoa magonjwa mengi tu katika kipindi hicho. Kwa hiyo hebu jiangalie, kula, jitahidi kula. Chakula hakipandi, chakula hakina ladha, ni kama unakula makaratasi, lakini jitie moyo, jilazimishe.
Kula chakula, jitahidi, ukiweza jitahidi, Mungu akusaidie, muombe Mungu akupe usingizi, maana ni kipindi ambacho yani hulali, hakuna usingizi, hulali. Ukilala masaa yote, yani masaa yote na dakika zote ni mawazo yanapita, natoka huku wazo yanakuja huku, yani masaa yote ndio hivyo. Kwa hiyo ni kipindi ambacho unaathirika sana kiafya. Kwa hiyo jitahidi sana kujijali, jitahidi sana yani hata kiwezekana kufanya hata mazoezi, hata kutembea tu, maana unaweza ukajikuta umekaa tu muda wote, umeduaa muda wote, lakini jitahidi tu Mungu akuwezeshe uweze kujijali, uweze kujiangalia. Siku moja moja toka hata peke yako na watoto, kaeni sehemu, kuleni hata kanyama kenu katamu kazuri, kaeni sehemu tulivu, tembea na watoto kama unao au we mwenyewe. Basi jitahidi tu kujiangalia, kwa sababu ni kipindi ambacho ni rahisi sana kujisahau. Wengine wanakwambia mimi hata siogi, yaani usipojiangalia hata kuoga utaoga. Maana unasema hata kwanza mimi hata nikioga nani ananiangalia, nani ananiona? Unaweza ukajikuta umejisahau. Ndio wengine wanaanza kuvaa hata ovyo ovyo, unakuta mtu ajijali kwa sababu ya ile kupoteza tumaini, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kupoteza tumaini. Ukishapoteza tumaini, basi utajikuta unapoteza hata ule mwonekano, ndio utakuta unakumbwa na mambo mengi, magonjwa na vitu vingine visivyofaa. Kwa hiyo jijali. Jambo lingine ambalo linaweza kukusaidia ni kufanya maamuzi tu. Amua kufanya maamuzi kwamba Mungu, sasa inatosha. Nataka Mungu nisaidie, nataka niinuke, Mungu niinue, nataka nitoke hapa. Mimi ni shujaa, mimi nina nguvu, mimi ninaweza, kama neno lako linavyosema, nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo amua kwamba sasa imetosha, sasa nataka nitoke, sasa nataka niinuke, kwa sababu hata ukiendelea kukaa hapo chini hakuna msaada. Sana sana wanadamu wanasubiri uumbuke, udhalilike, lakini unatakiwa uinuke, unatakiwa uendelee kulitimiza lile kusudi ambalo Mungu amekuwekea duniani. Lakini pia unatakiwa maisha ya kawaida yaendelee. Kama una watoto wanakuangalia, watoto wanataka kula, watoto wanataka mahitaji, utamwambia nani? Utamwambia nani? Kwa hiyo hebu simama wewe mwenyewe, amua kwamba sasa inatosha, jitie nguvu kwamba Mungu, haya ndio mapenzi yako. Kwa hiyo ukijitia nguvu na Mungu naye atakutia nguvu, kwa sababu anasema Mungu anamsaidia. Ni usemi tu kwamba Mungu atakusaidia kuvuta kama na wewe unasukuma. Kwa hiyo na wewe utakapoonyesha ile bidii kwamba Mungu nataka nipone, nataka niinuke, Mungu nashindwa nainuka lakini nakaa chini tena. Maana ni ngumu, kwa kweli ni ngumu, si rahisi, lakini kwa msaada wa Bwana utaweza. Kwa hiyo jitie nguvu na amua kwamba sasa nataka niinuke. Basi kwa leo ni hayo tu, yako mengi na mengine Mungu atazidi kukufunulia kupitia watu wake mbalimbali. Kubali kufarijika. Wanasema Raheli aliwapoteza watoto wake akawa analia, asikubali kufarijika. Lakini wewe itafika wakati kubali kufarijiwa, yale maneno ambayo yanaongelewa kwako, watu wanakutia moyo, basi yapokee na Mungu azidi kukutia nguvu. Simama kwa Mungu, imani yako isiyumbe, maana wengi imani inayumba kipindi hiki, wanamwacha Mungu, wengine wanaanza ulevi, wengine anasema ngoja nijifariji kwenye pombe, wengine mambo mbalimbali. Kwa hiyo simama na Mungu na Mungu atakutetea. Mwangalie Mungu. Mungu atasikitika sana atakapoona kwamba wewe unamwaza sana yule, ama wewe unamuona kwamba umepoteza tumaini, umesahau kwamba yeye bado yupo. Yeye aliyekumleta yule kwenye maisha yako bado yupo. Yeye ndiyo alikukutanisha naye bado yupo. Yeye ndiyo ambaye amekupa pumzi na bado yupo. Kwa hiyo Mungu anatamani wewe uweke tumaini kwake, ukijua kwamba yeye ndio aliyeruhusu na yeye bado yupo. Hilo nikupe tumaini kwamba Mungu bado yupo. Mpendo wangu ameondoka, mpenzi wangu ameondoka, amelala, lakini Mungu bado yupo. Na Mungu anatamani utambue kwamba bado yupo, hata kuacha, atakushika mkono. Kwa hiyo nakutia moyo, simama, inuka, jitie nguvu katika Bwana, jitie nguvu katika Mungu, na unaweza na utaweza. Mungu atakuwezesha. Hata mimi bado sijafika, bado na mimi napambana, lakini na mimi ninaamini ninaweza na nitaweza. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu, Mungu akupe amani, Mungu akupe tumaini. Maana tumaini ukishalipoteza ndo basi, ndo hapo mtu anajiua, Ndio hapo mtu, kuna rafiki yangu alikuwa ananiambia mpaka anaumwa hataki kwenda hospitali ili ikiwezekana afe, lakini Mungu ni wa rehema, akawa tu anamponya anamponya tu Mungu kimeujiza, lakini Mungu alimhurumia, alijua tu amepotoka tu, amezidiwa, ameelemewa na huzuni. Kwa hiyo hebu kubali na amini kwamba Mungu bado yupo. Bwana Yesu akubariki.